Tukitaja orodha ya wasanii ambao wamezunguka sana, wamesafiri sana kuanzia mwishoni mwa mwaka 2022 mpaka kuingia mwaka 2023, BabaLevo utamweka kwenye listi pale. Amezurura sana jamaa, afu ni nje ya nchi. Kwa mara ya kwanza amechafua pasipoti yake kimataifa zaidi. Mimi naitwa Ricky, niko na exclusive interview na BabaLevo, fundi manyumba. Of course moja kumtembelea hapa nyumbani akiwa anajiandaa naelekea kwenye kipindi cha mgahawa, nikasema pana bana, tuzungumze.
Yeah.
Mambo vipi bro?
Bwana, mimi nashukuru sana, Mungu ni mwema na kila kitu changu kimekaa vile ambavyo nilikuwa napanga, so I'm so happy for that.
Okay.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi ambacho nakipata.
Okay.
Yes.
Umejitafuta, umejipata bro.
Kidogo kidogo tunapiga hatua moja baada ya nyingine.
Okay.
Zamani tulikuwa tunatafuta hela ya kula.
Yeah.
Tukavuka hiyo hatua, tukavuka tukaenda kwenye hatua ya kupata fedha ya kula ikawepo, tukatafuta hela sasa ya kuvaa, kuonekana mtu mtanashati.
Yeah.
Sifa ya kwanza ya Dar es Salaam, sifa ya kwanza ya kuishi Dar es Salaam kirahisi kabisa ni kuwa mtanashati, kuwa smart.
Okay.
Yaani mtu yoyote ambaye yuko mkoani, yuko wapi au yuko hapa Dar es Salaam, anaona vitu vyake vinakwama, cha kwanza anatakiwa kujua, anatakiwa kubadilika kwenye muonekano, mavazi.
Muonekano.
Hapa Dar es Salaam mimi nataka nikwambie, zipo sehemu zaidi ya 100 kula ni bure, lakini wewe unaweza usizijue, lakini mimi najua kwamba zipo sehemu kula chakula ni free, maji ni free, kwenda toilet ni free, lakini huwezi kuingia humo ndani mpaka uwe mtanashati.
Utazijuaje? Okay.
Yes, so tulikuwa tunatafuta pia pesa kwa ajili ya kuonekana vizuri, tukaja kutafuta fedha sasa kwa ajili ya familia, watoto wasome, wavae. Unaona Ruby, umeona jembe langu hili, avae, apendeze, watoto wawe katika muonekano, wasome shule nzuri.
Okay.
Kusoma, kuna kusoma na kusoma shule nzuri, so wasome shule nzuri na vitu kama hivyo.
Okay.
This time tuna focus sasa kwenye kujenga, sababu tushawezesha watoto kusoma, tushawezesha kupanga nyumba nzuri, watu wakakaa, kupata sehemu nzuri za kuweza kuishi, watoto wapate sehemu nzuri ya kuenjoy. Sasa hivi tuna focus kwenye namna ya kuweza kupata sasa nyumba ya kwako binafsi, ili tuepuke kwenye kupanga hizi mambo ya apartment haya ambayo mwisho wa siku ni hela nyingi unalipa zaidi more than 24 million kwa mwaka, unalipa fedha ambazo ungezichukua hizo fedha ungeziwekeza kwenye vitu vingine.
Okay.
Yeah.
Sawa, nimekuja nyumbani hapa nakuta kuna Ruby hapa, huko na dada pia.
Yeah.
Wewe ni single father, right?
Yes.
Okay.
Kwa sasa hivi
Changamoto ziko vipi kulea mtoto mdogo kama huyu, lakini pia ana kaka zake na ana kaka yake, ana mdogo wake pia mwingine, ana dada zake wengine pia.
dada zake. Yes. Changamoto ya mtoto mdogo kama huyu ni kupata mtu ambaye ataishi naye, ambaye kwanza mtoto atampenda huyo mtu, lakini cha pili huyo mtu atakuwa ni mstaarabu, atakuwa anaweza kuendana naye, kuendana na lifestyle ya mtoto, kwa sababu mtoto ana kero nyingi. Kwa ukipata mtu ambaye anakaraika, ni rahisi sana kuweza kumdhuru mtoto wako, kwa sababu ataona huyu mtoto mara hivi, mara kaenda hivi, mara kagusa hili, kamate, atashindwa kuenjoy.
Okay.
Lakini ukimpata mtu ambaye ana focus na pia ana upendo na mtoto, anaishi. Lakini kwa umri wa Ruby alipaswa kuwa na mama yake.
Kwa nini sasa unaenda kumchukua?
Sijaenda kumchukua kwa sababu mama yake alienda South Africa. So yeye akabakia huku, alishindwa kusafiri naye, kwa hiyo akabakia huku.
Okay.
Sasa kuliko kukaa kwa kaka zake na mke wangu na nani, nikaona ni bora kumchukua nikae naye mimi mwenyewe.
Kwa umechukua peaceful kabisa.
Yes, yani haina shida yoyote. Na mama yake huko anapoenda, anapotafuta maisha, akijipata akapata riziki nzuri, ni rahisi kuweza kumchukua mtoto kumkabidhi, kwa sababu mimi nitamchukua akiwa na miaka 7.
Okay. Okay. Okay.
Lakini sasa hivi unaona Ruby ni mtu ana furaha, so hana shaka.
Okay, sawa. Wewe ni bado kijana BabaLevo, si ndio?
Ni kweli.
Najua kuna ujana, kuna kwenda hapa, kuna pata mama yake mdogo Ruby na nini. Kwa mazingira ya nyumbani hapa,
Yeah. Wanahitaji,
discipline fulani inatakiwa kwa sababu huwezi ukabadilisha, huwezi ukachukua mtu ukasema huyu ndo utamuoa, utakutana na changamoto pia.
yes, kwa ajili ya watoto. Yeah.
So mpaka unafika stage ya kupiki mtu kama Mama Ruby unaishi naye, it means ulikaa naye muda mrefu ukagundua. Kwa sasa hivi hii hali inakuwa vipi kwa upande wako hapa nyumbani na kumaintain mahusiano mazuri wewe na mtoto, lakini bila kujichafulia na kumaintain hisia zako?
Cha kwanza kabisa ni ambacho nakiona mimi kwa upande wangu. Huwezi kuwaonyesha watoto namna ambavyo unatafuta mama yao mwingine kwa kubadilisha badilisha.
Na hapa nyumbani haji.
Hata kama ukimpenetratisha, lakini unasubiria labda watoto wamelala kabisa, yani inakuwa ni heka heka. Lakini kwa sababu ya formula ya hapa kwangu, Watoto mwisho watakaa wanaangalia TV michezo yao, ila inapofika saa 3:30 wanapaswa wao wamelala.
Okay.
Kwa kuanzia saa 4 unajua hiyo mizagamuo. Yeah. Lakini all in all, tunaangalia kupata mwanamke ambaye utaishi naye ambaye hata kustress, kwa sababu shida ni moja. Unaweza ukapata mwanamke kweli lakini akakuletea heka heka, ukashindwa kuconcentrate kwenye kutafuta fedha, kwenye kazi zako za kukuingizia mapato, ukaanza kuconcentrate naye yeye. Umeona bana? So for me nataka niende taratibu.
Okay.
Wapo wengi tu ambao wanaonyesha interest ya kutaka kukaa na mimi, aye mzungu na nini, wengi.
Kama mzungu yule. Okay.
So mwisho wa siku ni nini kinachotokea? Kinachotokea ni kwamba mimi napaswa kutuliza kichwa sana ili kumpata mtu ambaye ataweza kuhandle familia yangu. Yes.
Okay, sawa. Tumeenda Uturuki, tumeenda Dubai, tumeenda mara mbili Dubai, si ndio?
Yes, tumeenda Qatar pia.
Qatar tumeenda. Hatujazungumza since tunaondoka, tulizungumza ukiwa airport pale.
Yeah.
Experience ya kule, excitement yako jinsi ambavyo ilikuwa wakati umetua kwa mara ya kwanza, sehemu tofauti, mazingira tofauti, umeshazoea labda ukitoka East Africa.
Yeah, moja kati ya vitu ambavyo utaenda kushangaa, utakutana na mazingira mazuri sana ambayo hukuzoea kuyaona. Kinamna moja au nyingine inaweza ikakuchanganya ukaona, hivi kweli sisi kumbe ndo tuko vile. Sababu unajua vitu vingi unaviona kwenye movie. Kwa sababu movies zinatusaidia sana kujua Marekani pakoje na nini na nini na nini. Lakini ukifika we mwenyewe unaenda kugundua kuna vitu tofauti. Hata maji ya kunywa, maji haya tunayokunywa ni tofauti, maji ya kuoga ni tofauti. Umeelewa vizuri jinsi wenzetu walivyopiga hatua. Alafu pia mazingira, usafi, hali ya hewa, nani, kuna vitu wao wameviwekea, wameshatupiga hatua sana, so ni tofauti na sisi. Lakini kingine ustaarabu wa watu, unakutana na watu ambao ni wastaarabu, wanajua kitu gani wanachokifanya, hata kama mtu anakuhudumia anajua. Na ukikutana na mtu mwingine ni wa hovyo hovyo, ukija kumchunguza vizuri unagundua ni wa huku huku kwetu East Africa, unagundua ni wa huku huku. Kwa hiyo kapeleka heka heka kwenye nchi za watu.
Okay.
Lakini kiuhalisia nimepata exposure kubwa na bado niseme wazi, nawashukuru sana Silent Ocean. Nimeongea nao kuona namna ambavyo tutasafiri sasa hivi na baadhi ya media kwenda kwenye nchi mbalimbali ili media pia ziripoti. So omba Mungu liki na wewe uwepo. Kwa hiyo wapigie chapuo Silent Ocean, naamini Mungu atasaidia, kila kitu kitakuwa sawa. Sababu umeona nimemsafirisha mpaka Mwijaku kaweza kupata nafasi kasafiri kwa mara ya kwanza kutoka nje ya Tanzania.
Ukasafiri
Maana sio nje ya Afrika, Tanzania hajawahi kwenda popote. Tumeenda naye, nimemuonesha vitu vingi.
Usumbufu wake uko vipi? Na ushamba fulani hivi.
Qatar alikamatwa na polisi.
Alikamatwa na polisi Mwijaku?
Yes.
Kwa sababu gani?
Si vurugu zake zile, unafanya makelele na nini, atulii. Uturuki alitaka kupelekwa polisi tena. So yes, nikamwambia ndugu yangu inabidi utulie.
Kwa sababu hiyo
Sisi tumekubaliana to act kwamba sisi ni wehu ili tupate hela. Sasa wewe usiwe mwehu kweli. Maana unaonekana kama ni mwehu kweli. Tulia, tupate riski, tuondoke, maisha mengine yaendelee. Lakini Dubai alitulia kwa sababu baada ya kupata hizi keka hizi nchi mbili, Dubai kidogo alitulia. Kuna muda alitaka kusambuka tena mambo yako, akaona watu hawaelewi, akarudi nyuma akatulia. Lakini ni mtu ambaye nafanya naye biashara, so we need to go together.
hii bondi imekuwa nzuri sana kati yako na Mwijaku. Na lakini mnatajwa kwamba unajua wewe niseme ni master wa machawa, naweza nikasema hivyo.
Yeah. Pro Max.
Pro Max. Mwijaku alikuwa anafanya hayo mambo, umefanya pia wewe, umefanya in advanced way, iko katika njia nzuri sasa hivi. Unajua zamani kwa chawa mpaka umseme mtu vibaya, lakini Baba Levo ni moja kati ya machawa ambao anamkosoa mtu ila amsemi, amtukani, wewe unamkosoa tu mtu bwana, hivi wewe ulikosea hivi, ulikosea.
Yeah. Yes. Yeah, always kumtukana au kufanya. Kwa sababu kumtukana mtu ni kinyume na sheria na unaweza ukachukuliwa hatua.
Okay. Lakini sasa mnatajwa kwamba mwenzenu H Baba kama vile mmemtenga au ni nini? Au hajabondi na nyinyi mkapeana haya madili.
Na mimi nadhani kitu kimoja ambacho natakiwa kujua H Baba ni muda. Muda haujafika. Hakuwepo Wasafi Bet. Nimetumia nguvu kubwa sana kuweza kumuingiza pale Wasafi Bet, kumbembeleza Diamond na management yake nzima ili iweze kuona kama huyu mtu anatafuta riski.
Oh.
Umeona bwana?
Tumetumia nguvu kubwa sana.
Kwa nini kwa H Baba ilikuwa utumie nguvu kubwa? Kwa Mwijaku ilikuwaje? Kwa sababu naye amepata hizo deal zote, lakini alikuwa upande wa pili.
Hawa wote tumetumia nguvu kubwa. Unajua kinachotokea nini? Nini mama? Umeona sisi hao wote tumetumia nguvu kubwa kumshawishi Diamond, kumuonyesha kwamba hawa wanatafuta hela, hawakuchukii. Kwa sababu kuna muda alikuwa anaongea vitu yaamini kama anaamini kama wanamchukia. Nikamwambia ukitaka kujua hawakuchukii, ukiwaita ukiwaambia nataka mfanye nao kazi watakuja. Sasa mtu anayekuchukia hawezi kuja kufanya kazi na wewe. Umeona bana, na ndio ilivyokuwa. Na hata mshahara wa Mwijaku tumejadili. Bwana tumpe hivi, tumpe hivi, tumpe hivi. Mpe riski apate riski yake.
Okay.
Yes.
Kitendo cha Diamond kumchukua Mwijaku, kumchukua H Baba imeonekana kama imekuja kuvunja kabisa nguvu za timu za mitandaoni. Unakubaliana na hili swali?
Yes, na mara nyingi unasemaje Ruby? Mara nyingi timu zilikuwa zinaanza kuanza kuleta chuki.
Okay.
Na sasa chuki ilikuwa ni mbaya kuliko kuleteana chuki, kuanza kugombana vitu kama hivyo.
Okay.
Ni bora kutoka kwenye utimu na mambo ya kuonekana ni uchawa na vitu kama hivyo, kurudi kwenye kuwa wasemaji.
Okay.
Sasa bana, kuwa mabalozi wa mtu fulani, mabalozi wa Diamond, balozi wa Harmonize, balozi wa Kiba ambaye atamsemea vitu vyake, kwa sababu Kiba hawezi kusema kila kitu chake. Na ndio maana hata timu kama Yanga ni timu kubwa, lakini ina mtu ambaye anasemea vitu vya timu. Umeona bana? So mimi nimeibadilisha hivyo na watu wanapata hela this time around. Dada njoo mchukue. Nenda kwa dada. Mwambie dada akupe soda. Soda.
Utagombana naye sasa hivi.
Okay. So dada hakutaki. Sasa utafanya. Umeona bana? So kwa this time tunabidi tuanze kunazungumzia vitu vya mtu. Umeona bana?
Okay.